Kwa majina naitwa Engineer Walda Esther, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Geared Consulting Engineers Limited. Na leo tulikuwa tunaazimisha na tunataka kumwezesha mtoto wa kike na kumsaidia kutimiza ndoto zake katika masuala mazima ya sayansi ambayo yameazimishwa kitaifa hapa katika viwanja vya Mkapa. Na hili ni tukio limeandaliwa kidunia na tunashukuru waandaaji wa hapa Tanzania. Mimi kama mgeni rasmi nimekuwa nawahamasisha wasichana, watoto wa kike waweze kufanyia kazi ndoto zao. Mimi kama engineer ambayo nimepitia changamoto mbalimbali, lakini nimeweza, na wao kupitia kwangu kama mfano sahihi waweze kupambana na kutimiza ndoto zao. Wanaweza kuwa mainjinia wa umeme, wa fani mbalimbali kulingana na wengi tulikuwepo. Kila mtu ameeleza upande wake na fursa tumeziona ambazo kila mtu anaweza akafanya kazi bado kama mwanamke ikamsaidia kutimiza ndoto zake kwa manufaa yake mwenyewe, ya familia yake na taifa zima kwa ujumla. Na tumewahamasisha vijana, wameelewa vizuri na tunashukuru sana. Serikali ya awamu ya sita imewekeza sana sana kwa mtoto wa kike, inajenga mashule na mazingira mazuri sana kabisa ya kumwezesha mtoto wa kike kufanikisha ndoto zake, kuwa mwanasayansi na kupata fursa mbalimbali kwenye sayansi. Bado kuna changamoto moja naiona kama mkongwe katika sayansi ambayo ina uzoefu katika fani kwa takriban miaka 20, kuna mabadiliko ambayo yametokea kwenye mifumo yetu, hasa mabadiliko haya ya force account, ya local fund yamefanya ajira ziwe ndogo sana kiasi kwamba hao tunaohamasisha kwa kipindi hiki hata wakihitimu masomo yao ajira zao zinakuwa matatani. Ningeshauri serikali pamoja na kuandaa mazingira mazuri sana ya kujifunza kwa wanasayansi na mwisho wa siku kama engineer na vitu vya mfano wake, waandae mazingira sahihi ya kuwapokea ili elimu tunayowapa na kitu ambacho tumewekeza kwao waweze kutumia vizuri kwa manufaa yao na kwa manufaa ya taifa zima kwa ujumla. Kwa hiyo huu mfumo ambao uliopo sasa hivi wa force account na local fund ni vizuri kutazamwa kwa karibu ili waweze kuturudi mfumo wetu wa zamani ambapo tulikuwa tunapata nafasi ya kuweza kutumia vipaji vyetu, vipawa vyetu kwa manufaa yetu na taifa zima kwa ujumla. Wamekuwa na maonyesho, wameonyesha vitu vingi sana, tulikuwa tumetembelea, tumepata muda wa kuwasikiliza, tumejifunza vingi. Nashauri serikali na vitu vingi sana ambavyo wameonyesha, tungeweza kuboresha ujuzi wao na kwenda nao kuwafundisha ili vile ambavyo wamevionyesha tuvitumike kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa vile vinavyoonyeshwa ni vinatufaa kama tukiviendeleza na idea zao zikakomaa vizuri, vitatufaidisha sisi kwa matumizi ya kila siku ya maisha, na pia ni fursa kwao katika kuongeza idadi ya ajira na kuwapatia kipato na matumizi ya kila siku ya hiyo mifumo ambayo wameitengeneza.
Ninaitwa Dr. Anna Mahulu, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa taasisi sio ya kiserikali inayoitwa Sanari kwa maana ya Save Nature for Life, na pia ni mtafiti pia kutoka Chuo Kikuu cha Bern kipo Switzerland, na ninafanya kazi pia na taasisi ya utafiti ya Switzerland inaitwa Eawag kwa maana ya Swiss Federal Institute of Aquatic Research and Technology. Sasa leo tuko hapa kwenye tukio hili la sayansi. Tulikuwa tuna wanafunzi kutoka shule mbalimbali za sekondari na wanasayansi kutoka taasisi mbalimbali za kisayansi, vyuo vikuu na taasisi zingine. Tulichokuwa tunakifanya hapa ni kuwa motivate wanafunzi waweze kupenda science, kwamba science is possible even for women. They can also do science and succeed. They can perform better even more than males. Kwa hiyo tulichokuwa tunakifanya hapa ni kuwa organize na kuwa motivate hao wanafunzi kwamba inawezekana, na mambo mengi yamefanyika. Watoto wameonesha ubunifu wao, wameonesha vitu mbalimbali, wametengeneza vitu mbalimbali ambavyo washindi tumewapa zawadi. Kwa hiyo hili ni jambo jema sana kwa taifa letu, kwa sababu inaonesha jinsi gani ambavyo wanawake sasa au watoto sasa wameboreka, wamekuwa motivated kufanya vitu vya sayansi. Na tukiangalia kwamba katika uongozi tulionao sasa wa mwanamke katika nchi yetu, na tunapopata vizazi vya wanawake, kizazi hiki cha sasa wanapokuwa wanawake, hii ni ishara kwamba tunakwenda kufanya mabadiliko, nchi inakwenda kupata maendeleo, kwa sababu science ni kitu cha muhimu sana katika kuleta maendeleo endelevu. Pasipo hiyo maendeleo inakuwa yanachelewa. Sasa nichukue nafasi hii kuwashauri wazazi kwamba wawashauri watoto wao Wakiona mtoto wa kike anapenda science, wasimzuie, wasimkatishe kwamba haiwezekani. Inawezekana. Kama amependa, wewe mtie moyo, muhamasishe aendelee kusoma hicho ambacho anakipenda. Tunategemea tutapata madaktari, tutapata mainjinia, tutapata watu mbalimbali wa professional za sayansi. Ninawashukuru wote ambao wameshiriki, wakiwepo Chuo Kikuu cha Bern, hata idara ya Ecology na Evolution, Division Aquatic Ecology and Evolution, na pia Eawag, Swiss Federal Institute of Aquatic Science and Technology. Asante sana.